Once again.
Naifungua dunia bana, tunakutana na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la David. Utoka uamini kwamba mshikaji alikuwa amelewa kinoma noma, na alikuwa akimpigia simu demu wake, lakini cha kushangaza badala ya kumpigia simu demu wake, kampigia demu muuza kitumbua, na alikuwa akimwambia tafadhali baby njoo basi, alafu pale nilipokuwa ninaishi nimehama na kutumia location sehemu ambayo naishi sasa hivi. Alafu mshikaji akawa na uzima pale, utoka uamini. Muda si mrefu mdada muuza kitumbua akawa ametimba na akiwa happy kinoma noma, kwa sababu siku leo ameitwa na mtajiri. Na basi akatimba akamkuta mshikaji alikuwa amelala zake hapa, na alichokifanya akachukua waini ambayo mshikaji alikuwa anakunywa, kapiga pafu moja, alafu then katoa shuka pale, akafungua zipu ya suruali ya mshikaji. Utoka uamini ni kwamba udada kaanza kupata zake pipi pale, na alimjunja mshikaji, alimtafuna ya nini, humu tu humu tu. Na basi bana, ni asubuhi na mapema, mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la David alikuwa akiamka, akawa anampiga mabusu kwa sababu alijua usiku wa leo bebi wake alikuwa ametimba. Lakini cha kwanza anaona tatuu, akiangalia mbona kama simjui. Mwamba alishtuka pale na alipiga makelele vibaya mno. Bila akashtuka, nini ambacho kinaendelea tena hapa? Kuna nini kwani? Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani na nini ambacho kimekuleta hapa? Unafanya nini hapa? Nafanya nini kivipi wakati wewe ndio umeniita? Wewe ndio umeniita bana. Bila kuangalia saa 3. Vipi wewe? Mbona una mambo ya ajabu? Kivipi wewe ni nani na nini ambacho kimekuleta hapa? Unaniuliza mimi tena? Okay, tuachane nayo. Ninachokitaka mimi ni hela yangu tu. Yaani kitu ambacho nakitaka ni hela yangu. Jichenge. Wewe ni nani kwanza? Na nani kakuruhusu uweze kuingia hapa? Huwezi kuamini kwamba bidada aliweza kuchukua kiatu pale. Anachokitaka ni pesa yake. Yaani uniite mwenyewe alafu uanze kunikana asubuhi. Mwamba alikuwa akigoma kata kata kwa sababu yeye anachokijua alikuwa hajamuita huyu dada, alikuwa amemuita mchumba wake. Lakini cha ajabu anakuja huyu mtoto wa kike. Bidada alikuwa nani wa moto vibaya mno. Anachokitaka ni pesa yake. Mimi siwezi nikakupatia pesa wakati mimi sijakuita hapa. Utakuwa uamini kwamba bidada alimshika kibinda nkoi. Anachokitaka ni hela yake. Yaani mimi bila pesa yangu hapa patachimbika. Yaani nitauwasha moto mpaka kitaeleweka. Ninachokitaka ni hela yangu tu. Yaani umeniita asubuhi na usiku umenikuchikuchi, ulikuwa unasema eti mimi mtaa, unanishikilia kisawasawa, unaninjunja, alafu asubuhi uanze kuniambia eti sijui ukuniita. Hapana bana, mimi jana nilimuita mpenzi wangu na sio wewe. Nimekuambia hivi, ninachokitaka mimi ni pesa yangu, nitakupiga ndoo, nitakupiga vichwa. Mwembe akasema hakuna shida, no problem, kama ni pesa yako nakupa, niachie bana. Lakini bidada alikuwa mgumu kumwachia mshikaji, anachokitaka ni pesa yake tu. Mwembe akasema okay, no problem, anaenda kuchukua. Mbona tunafuatana wewe? Na kufuata anachokitaka ni pesa yangu, sije ukanitoroka mchelewagi kutokea madirishani. Bidada anamfuata mshikaji nyuma nyuma, anachokitaka ni lake. Mbona unanifuata kama mkia? Ninachokitaka ni pesa, tuma hela chap chap hapo. Wapumbavu nini? Unapenda tu kutafuna vitumbua vinaleta mambo ya ajabu. Mshenzi wewe, unijui nini? Huyu dada alichukua na kitaka ni pesa yake. Mwembe alikuwa amekasirika vibaya mno. Bidada akawa anataja namba yake pale na mshikaji akawa amemtumia, nipitie hivi shenzi wewe. Mwanaume unapenda vitumbua alafu mwisho wa siku kutoa hela eti unajifanya eti unijui. Mshenzi nini? Mimi uniwezi. Hamna kitu kama hicho. Mimi siwezi nikawa na demu kama wewe. Nina demu mzuri, kama ungekuwa na demu mzuri ndio ungeniita jana. Alafu bidada akawa anachukua vilago vyake. Jichenge wewe, mshenzi mkubwa. Basi yule bidada ikabidi ajichenge. Hivi wanawake wana nini? Yaani kimtu tu kinakuja tu kwenye nyumba za watu alafu pumbavu nini? Kimekosa waseti huko mpaka kinakuja nyumbani kwangu. Na basi huyu bidada akawa anajichenga, anakwenda kwa jina la Batife. Huko upande wa pili mshikaji aligundua yule dada kuna vitu alikuwa ameacha, kama ni vipipi vipipi hivi, kama viasali. Na jana usiku kama utakumbuka ni kwamba bidada alikuwa anafungua zipu ya mshikaji. Kwa maana hiyo alipata zake pipi pale. Muda si mrefu kuna bidada akawa anatimba, ni mchumba wake na mshikaji. Mwamba kabaki anashangaa, Lauleta umekuja hivi? Naamini kile ambacho anakiona au nimekosea? Unataka kuniambia kwamba umelala na mwanamke mwingine humu ndani, si ndio? Alafu bidada akawa anajichenga, tafadhali, nini ambacho nakifanya eti? Mimi kiukweli tu hamna cha kiukweli. Yaani sijui kutegemea. Ni sawa mimi nawe tunazinguana, tunakosana, lakini sijui kukuchiti hata mara moja. Hamna baby, mimi sijakuchiti kabisa mimi. Kiukweli hatujafanya chochote. Kivipi? Yaani mlale usiku mzima hamjafanya chochote. Hivi unanichukuliaje? Unaona mimi madi, si ndio? Unaona mimi chizi? Unaona mimi amnazo, si ndio? Sikia nikwambie kitu kimoja.
Tangu nimeanzisha mahusiano na wewe, ni kweli tunagombana, tunazinguana, lakini hata mara moja sijawahi kukuchiti, sijawahi kuwa na mwanaume yote hata mara moja. Lakini wewe kitanda ambacho tunakitumia mimi na wewe umeenda kukitumia na mwanamke mwingine. Sikuwahi kutegemea David kama una tabia kama hizi. Bidada alikasirika vibaya mno. Huyo ndo mchumba mshikaji ambaye anaitwa David. Lakini utoka uamini ni kwamba tangu wameanza mahusiano wamekuwa ni watu ambao wanakosana kila itwapo leo. Na siku ya leo bidada alimwambia kila kitu ndo kinaishia hapa. Kuhusiana na mahusiano ya mimi na wewe, kila kitu ndo kinaishia hapa. Alafu bidada akawa anajichenga. Mshikaji anambembeleza bidada, lakini bidada hakuna kitu ambacho anakielewa. Kama indi bana. Na huyu hapa anakwenda kwa jina la Jide. Ni rafiki mkubwa sana mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la David. Na mwamba alimuelezea kila kitu kwamba usiku wa jana kuna demu inaonekana alikosea na akampigia simu. Na huyo demu ni muuza vitumbua. Na amekuja hapa amemuuzia kitumbua, lakini cha ajabu ni kwamba mchumba wake kaligundua hilo. Kondo chanzo. Na rafiki yake alikuwa akimuuliza, hasa kivipi? Kivipi yani ukosee eti umpigie mtu ambaye ni tofauti? Na mshikaji alikuwa amepagawa kwa sababu haelewi kitu ambacho kiliweza kutokea siku ya jana. Kwani mpaka sasa hivi ameshaachwa eti na mchumba wake ambaye anakuwa na jina la Rauleta. Huku upande wa pili tunakutana yule bidada ambaye anaitwa Batife, na huyu hapa ni mtoto wake anakwenda kwa jina la Dauroti. Kumbe huyu dada muuza kitumbua ana mtoto bana ambaye anamtegemea kumsomesha, kula na kila kitu. Kwa amekuwa akipambana kila itwapo leo kuhakikisha kwamba anauza kitumbua ili mradi aweze kumlea na kuweza kumsomesha mtoto wake. Na pia alikuwa akimuonya na kumwasa kwamba inatakiwa awe makini kweli, kwa sababu maisha yao ni magumu. Tangu babake nao binti aweze kupoteza maisha, kumekuwa na ugumu kweli kwa upande wake. So inabidi binti yake aweze kujilinda na kuweza kuhakikisha kwamba anasoma sana, kwa sababu elimu pekee ndio itakuwa ufunguo wa maisha yake. Huko kwa mshikaji mwamba ambaye anaitwa David, utoka uamini ni kwamba muda wote anamwaza yule dada, anawaza ule utamu. Kile kitumbua mpaka kilikuwa kitamu, mpaka kama kilikuwa na mafuta, alafu kama kuna muda alikuwa kama anaulamba mguu wa mtoto. Mshikaji kuna vitu alikuwa akifikiria, upwelu umesha kabako, amejikuta anamkumbuka yule bidada ambaye anaitwa Batife. Na huku bidada utoka uamini alikuwa zake rodi sokoni, anatangaza biashara, anauza kitumbua kama unavyojua. Huku upande wa pili tunamwona Jide pamoja na mshikaji David. Mdogo mdogo alikuwa akitembea mwarodi, na huyu mshikaji Jide alikuwa akimwomba rafiki yake aweze kusimamisha kwa sababu anataka achague vitumbua pale, aweze kuchukua kitumbua kimoja aende akajisevia, kwa sababu ulikuwa ni usiku, alafu kidogo upwelo umekaba koo, inatakiwa aweze kupata kitumbua. Basi mdogo mdogo mshikaji akasimamisha gari, na wakati huo rafiki yake akiwa anachagua kitumbua, kuna bidada akazunguka, ni yule dada ambaye anaitwa Batife. Mshikaji kabaki anashangaa, ni wewe tena? Kumbe ni wewe tena. Vipi niambie, una hela unataka tena au? Hamna kitu kama hicho, sijategemea kukukuta hapa. Kumbe ndo mita yako ya kujidai, si ndio? Yaani kumbe ndo mita yako. Lakini siku ile ulinipa vitu. Kama unataka vitu tena, mimi nakupa zaidi ya pale. Una hakika utanipa zaidi ya pale? Brother akasema unatania nini? Nakupa zaidi ya pale. Rafiki yake na mshikaji akatimba, anabaki anashangaa, anamuona rafiki yake yuko na pisi. Vipi David, ajabu na uko na pisi au? Of course, huyu nahisi atakuwa mgeni wangu kwa siku ya leo. Wewe tena. Akabaki anamshangaa kwa sababu mshikaji ambaye anaitwa David sio vitu vyake kabisa. Akabaki anashangaa kwa sababu mshikaji ambaye anaitwa David sio vitu vyake kabisa. Kuchukua pisi za barabarani sio vitu vyake. Ni mshikaji ambaye ametulia kweli, anapenda kusimama na mahusiano mamoja. Yaani awe na mpenzi wake tu na maisha mengine yanakuwa yanaendelea. Lakini cha ajabu, siku ile kabeba pisi, rafiki yake hakujua kabisa kwamba hii ndio pisi ambayo mshikaji iliweza kumchanganya usiku wa juzi. Na basi mwamba kamleta mtoto wa kike hapa. Kikweli unaishi pazuri, unaishi kitajiri, lakini nakushangaa ni mtu ambaye unaonekana kabisa kwamba maisha yako hayaeleweki. Mwamba kamwambia, sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua usiku wa juzi umenichanganya kweli, umenifanya nipagawe muda wote na kufikiria wewe tu. Natamani unipe kama kile ambacho ulikuwa umenipatia siku ya juzi. Bro akamwambia no problem, kama ulipagawa hivyo ndo vitu vyangu, yani hizo ndo kazi zangu. Na mwamba akamwambia hilo nadhani unalijua wewe, kikubwa tu nataka unipatie kile ambacho uliweza kunipatia siku ile, mpaka nimejikuta napagawa, mpaka nimejikuta na kufikiria sana. Bidada akamwambia hakuna shida, hivyo ndo vitu vyangu. Alafu akawa ananyuka goti pale, kaanza kufungua zipu ya mshikaji, utoka uamini. Alianza kuilambalamba na mshikaji hutoka uamini alikuwa amepagawa vibaya mno. Ni miguno tu ndo kitu ambacho kilikuwa kikiendelea pale. Oh mama sita, oh Mwamba alikuwa akipata burudani kama zote kwa sababu bidada alikuwa ni fundi vibaya mno. Na wakuishia hapo tu, mwamba alimjunja, alimtafuna, yani ni humu tu humu tu. Na baada ya kuweza kumtafuna, bidada akawa anajichenga zake pale kama kawaida, inabidi alipwe chake. Vipi, umeridhika kabisa, hauhitaji tena? Mshikaji akasema bidada ni fundi vibaya mno, kampa vitu mpaka mwamba, yani hapo alipo ni mwepesi. Hata ukimwambia apae nyumba anapaa, ukimwambia apae choo anapaa. Mwamba ni mwepesi hapo alipo vibaya mno, kwa sababu kapewa vitu bana, kapewa minjunjo na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Batife. Basi mshikaji akawa anamuuliza, vipi, ni bei gani? Bidada akanamwambia 20,000 tu. 20,000 ndio 20,000 tu, yani 20,000 tu mimi kinapatia, no problem. Mshikaji akabaki anashangaa kwa sababu mara ya mwisho alimlipa 100,000. Basi mwamba akamwambia tia namba hapo. Basi bidada akawa anatia namba. Mshikaji anamlipa kupitia lipa namba. Mtoto wa kike ni analipa namba kabisa. Je, wewe muuza kitumbua wa bongo, naona lipa namba au nataka keshi? Basi bidada alipokuwa akiangalia pale akabaki anashangaa, jamani wewe, mbona umenitumia nyingi hivyo? Ni kwa sababu na wewe umenipa utamu mwingi, kwa unastahili kabisa kupewa hicho ambacho umeweza kupewa. Bidada alikuwa akimshukuru mshikaji kwa sababu mwamba ni mtu mzuri, na alikuwa akimuulizia njia ya kupita kwa sababu kidogo huku alikuwa kwenye mitaa sio mwenyeji. Basi mshikaji akawa anamuonesha sehemu ambayo bidada inabidi aweze kupita, na mtoto wa kike akawa anajichenga zake pale mdogo mdogo, akawa anaondoka. Na utoka uamini, ndio ilikuwa desturi ya mshikaji. Alipagawa na bidada ambaye anaitwa Batife kwa sababu alikuwa ni fundi vibaya mno. Akizama huko kunako zipu ya mshikaji, akianza kucheza na pipi, mwamba ni anapagawa. Utoka uamini ni kwamba mshikaji kila itwapo leo akawa anamuita huyu bidada ambaye anaitwa Batife. Unajua mwamba amejikuta kama vile kampenda huyu dada, anatamani muda wote awe naye, lakini huyu dada tayari ni muuza kitumbua, unadhani watawezana? Na mshikaji ni kijana mzuri tu, sio vitu vyake hivi kabisa. Ndo kwa mara ya kwanza ameanza kumnunua huyu dada, na ndo kwa mara ya kwanza amezama kwenye penzi lake. Unadhani nini kinafata? Unadhani nini ambacho kitamkuta huyu mshikaji? Na bidada alikuwa akijipa sifa kama zote. Kiukweli nitahakikisha kwamba nakufanya unakuwa happy mpaka pa mwisho. Mshikaji akasema hivyo ndo nataka, yani hicho ndo nataka. Basi bidada akatema bigiji kwa sababu mdomo wake kuna kazi inatakiwa uweze kufanya. Alafu akawa anamfungua suruali mshikaji pale. Mama anasema oh Yuda, oh mama sita. Ni kila siku bana. Mshikaji akawa anamfuata bidada kwenye soko lake ambalo analitumiaga kuweza kuuza kitumbua, na bidada cheki nyashi nyashi ni kama yote. Mimi kiukweli nimedata naye na mimi sijui niende Nigeria na mimi niende nikamchukua kama mshikaji. Na mimi lambe pipi na mimi nipate utamu kama ambavyo mshikaji anaupataga. Na ni kila itwapo leo bidada amekuwa akiitwa na mshikaji. Yaani kiujumla mwamba ndo kawa mteja wa kila siku. Sasa hivi bidada hana haja ya kwenda kukianika kitumbua barabarani sokoni pale. Muda wote anaitwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Devi. Na mwamba siku ya leo hajamuita kwa sababu ya kumjunja, kamwandalia kitu fulani hivi, dina la nguvu. Alafu akawa amemfungulia bidada mlango, akawa anamwambia karibu. Bidada anabaki anashangaa, oh jamani, yani nakula ndo niliwe kabisa, yani siwezi kula bila kuliwa. Mshikaji kamwambia hapana, leo hauliwi, leo tuna mazungumzo tu mimi na wewe, alafu tuna chakula cha jioni hapa pamoja na wine. Bidada akabaki anashangaa, yani unanilipa kwa sababu ya kuja kunilisha na kunipa wine? Okay, no problem. Bidada ikabidi aweze kukaa pale kwa sababu mshikaji yesi ndo kaamua, yeye hawezi kumpinga kwa yeye ndo mseti fresh chikopa, yeye nteechwa ikatai, hawezi kupinga kwa sababu yeye anachokihitaji ni maokoto tu, pesa ifike nyumbani, mtoto wake aweze kula, aweze kupata chakula na kuweza kuhakikisha kwamba anamsomesha yule mtoto wake ambaye anakuwa na jina la Dorothy. Basi mdogo mdogo mshikaji akawa na kaa zake pale. Mwamba leo alikuwa na ombi kubwa sana kwa huyu dada ambaye anaitwa Batife, na akawa anamwambia kwamba kiukweli siku ya leo sihitaji mambo mengi kweli, leo nataka tuzungumze tu kikubwa. Basi mshikaji akawa anaonja msosi ya bidada pale, kwa sababu alimuona mtoto wa kike alikuwa kama vile hamuamini. Yaani alihisi kwamba huenda mshikaji kamwekea vitu, kwa nini amjunje alafu anampa chakula? Basi mdogo mdogo wakawa wanakula. Bidada kuonja msosi, haamini. Wewe kaka, unajua ni kwamba mshikaji ni fundi wa kupika kama tunavyomjua huyu mwamba kwenye masuala ya mapishi. Ni fundi vibaya mno. Bidada akamwambia kwani issue ni nini?
Kwa nini umenipatia chakula badala uweze kuninjunja? Mshikaji akamwambia ipo sababu. Sababu ni ipi? Bidada alikuwa akihitaji kuweza kuijua hiyo sababu ambayo imemfanya mshikaji aweze kumuita hapa, kwani hataki kumjunja. Mwamba alikuwa akimwambia kwamba kikweli nimejikuta na kufikiria sana, yaani nakufikiria mno. Kivipi? Yani sikuelewi. Nimejikuta na kufikiria, hautoki kabisa kwenye akili yangu. Natamani uwe ni mwanamke ambaye nitakuwa nakuona wakati mwingi. Sikuelewi kabisa yani mimi hapa sikuelewi, yani upande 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 gai upande. Amna. Sina maana kwamba sijui nataka uwe mwanamke wangu, sijui mke wangu. Hapana, nataka uwe unanihudumia alafu nitakuwa nakulipa kila wiki. Utaweza? Of course nitaweza. Kama utaweza no problem, ndio hivyo. Ila tu ninachokihitaji ni kwamba uwe unakaa hapa hapa. Mimi kikubwa maokoto. Hata ukaniambia twende tukaishi baharini juu ya dali, mi fresh tu, kikubwa pesa. Mshikaji akamwambia of course nitakupatia chumba. Lakini brother anasema lakini ni sawa ni sawa, lakini nyumbani si unajua. Sawa naelewa, lakini ndo hivyo inabidi tuweze kufanya hivyo. Lakini bidada alichomwomba mshikaji ni kwamba yeye anaishi nyumbani na mamake pamoja na mtoto wake. So alichokuwa akimwomba mwamba ni kwamba aweze kurudi nyumbani akamnunulie mamake nguo pamoja na mtoto wake nguo pamoja na vyakula vya kutosha kabisa, ili mradi yeye akiweza kuondoka akija hapa wasiweze kukosa chakula pamoja na pesa ya matumizi. Kwa mshikaji ana jukumu la kuweza kumlipa hiyo pesa ya wiki kabla ya bidada kuweza kuanza kazi. Na mshikaji hilo kwake ni jambo dogo. Ni jambo dogo kabisa. Aliweza kumruhusu bidada. Na huyu hapa ndo mamake na huyu dada, na huyu kama tunavyomjua ndo mtoto wake. Na bidada alikuwa ameleta mazawadi hapa. Ni vitu kama vyote vyakula, baadhi ya vinguo nguo nini na pesa kwa sababu ya matumizi, ili akiweza kujichenga hapa pasipoae bana. Utoka uamini ni kwamba Bishangazi alikuwa happy vibaya mno baada ya bidada kuweza kumwahidi kwamba atampatia maokoto, kwa sababu ndo kitu ambacho alikuwa akikihitaji. Bidada anapambana kweli kuweza kuhakikisha kwamba mamake anakula na mtoto wake pia anakula pamoja na kusoma. Ndio kitu ambacho kinamfanya aweze kupambania na kuweza kuhakikisha kwamba anauza kitumbua. Na ndio maana siku zote huwaga anasemaga sio kila mtu ambaye anauza kitumbua anapenda kuuza kitumbua. Majukumu yanazidi, na ndio maana mtu inafikia hatua anaamua ni bora afanye biashara ya kitumbua. Mungu kampa mtaji alafu akose hela. Ni kitu ambacho bidada hakukitaka bana, hakukihitaji. Basi alifanya kile ambacho alikuwa amemwomba mshikaji kwamba aje kuachia matumizi, pesa pamoja na vyakula familia yake, na bidada aliweza kufanya hivyo. Na basi bana, bidada alikuja kutimba nyumbani kwa mshikaji baada ya kuweza kuiaga familia yake. Hiki ndo chumba ambacho atakuwa akipumzika. Utapumzika hapa wakati wote. Ukishanipatia huduma unakuja kulala hapa. Hiki ndo chumba changu. Yes, ndo chumba chako. Bidada haamini, chumba ni kizuri vibaya mno. Jamani, mimi nalala pazuri hatimaye. Kwani bidada anakoishi kidogo ni uswahilini kidogo, alafu maisha ni mabovu. Kwa hapa mshikaji kampatia chumba kizuri ambacho bidada hakutegemea kama angeweza kulala chumba kama hiki. Bidada akamwambia, sikia nikwambie kitu kimoja, acha nianze kukupa vitu hapa hapa. Mshikaji kamwambia hapana, leo ni siku yako ya mapumziko. Minjunjo kunikamia nini kunipa vitu mpaka kesho. Ila siku yako ya leo ni siku ya mapumziko. Bidada amini. Mwamba kamlipa kwa siku 7, lakini sio kwamba atakuwa anamjunja siku zote. Kama leo kampa mapumziko. Mwamba kaamua kumtuliza mtoto wa kike. Hii ndio njia nzuri bana ya kumtuliza mdada ambaye anauza kitumbua. Ni kumlipa kitumbua mwezi mzima. Unakuwa unamlipa tu mshahara wewe mwenyewe. Mwisho wa siku unakuta ameshaanza kukuzoea. Mwisho wa siku noa. Ndio kitu ambacho mshikaji alikuwa amekifanya. Hakutaka moja kwa moja kumwambia kwamba amempenda. Ijapokuwa liko wazi ni kwamba mshikaji kampenda huyu bidada ambaye anaitwa Betife, lakini mshikaji njia ambayo ameamua kutumia, kaamua kumweka ndani na kuweza kumlipa kila wiki. Yani kila mwisho wa wiki anakuwa anamlipa pesa yake. Na leo mshikaji alikuwa akimwandalia mtoto wa kike chai hapa, ni asubuhi na mapema. Bidada haamini, mwamba anamwekea na sukari. Yani licha ya kwamba anamlipa akae hapa, awe anamlipa kila wiki, bado mshikaji anamhudumia na kumhudumia, anamjali kama vile ni mpenzi wake. Bidada amini, huyu jamaa yuko romantic hivi, anajali hivi, pata chochote kitu hapa. Asante. Basi mtoto wa kike akawa anaonja. Mwamba kama unavyomjua ni fundi, kila kitu chako ni kitamu we kaka, mpaka chai yako ni tamu.
Bidada ana enjoy, kwani mshikaji anampa raha licha kwamba anamlipa bado anampa na burudani. Kikweli najisikia faraja kweli nikiwa hapa. Mshikaji kamwambia bado hujasema, wewe ndo bado hujasema, kwa sababu utamu ambao nitakuwa nikukupatia ni utamu ambao umepitiliza kipimo, kwa sababu hiki ambacho ananifanyia ni kikubwa kweli. Ghafla mlango ukawa unagongwa, basi bidada mdogo mdogo akawa anatoka kwenda kufungua mlango. Ile kufungua utoka uamini ni mshikaji Jide, rafiki yake na David. Oh my god, wewe mlembo bado uko hapa? Unataka kusemaje? Yaani unataka kusemaje? Kama tujari nipe vitu bana. Yaani nikupe vitu kivipi? Yaani Jide alikuwa akimaanisha kwamba kama huyu dada amemalizana na mshikaji ambaye anaitwa David, basi ampatie na yeye, kwa sababu bidada si anauza kitumbua, yeyote ananunua tu. Lakini mshikaji kamwambia kwamba huyu sasa hivi anamilikiwa na mimi, wewe ndio mimi ndo ninamiliki na ni mgeni wangu hapa, kwa hiyo inabidi umrespect kama wageni zangu wengine. Huyu hapa ni rafiki yangu anakwenda kwa jina la Jide. Jide, huyu hapa ni mgeni wangu anakwenda kwa jina la Batife. Na basi bidada pamoja na mshikaji Jide wakawa wanasalimiana. Nimefurahi kukufahamu mgeni wa rafiki yangu. Mshikaji kampatia mkono, anahitaji kumbusu, wewe toka hapo. Shenzi nini? Basi tangulia chumbani, nina mazungumzo muhimu kweli na rafiki yangu. Mwamba amini, rafiki yake kaweka mtoto ndina. Ah, gai unazingua. Unazingua. Yaani umemchukua mtoto umeamua kumfungia ndani. Ah, gai we noma. Yaani ndio umedata mazima. Yaani utamu umekolea. Hapo ulipo uelewe kabisa. Ndio hivyo guys, sielewi yaani ule mtoto akishamfunguaga ile zipu kuna vitu anafanya napagawa. Yaani hapa nishapagawa. Yaani mwamba kishapagawa tayari. Ah, gai we noma. Noma, na nilikwambia ulikuwa ukinicheka eti nanunua. Ona sasa, we badala ya kununua umejumua mazima. Ah, kweli gai. Kikweli mwanamke kila akiwa mbali na mimi najikuta namfikiria muda wote. Kwa nikaona kuliko niendelee kuteseka, ni bora nikamweka tu ndani moja kwa moja. Tuwe tunamalizana humu humu. Gai, kondo umempenda nini? Wewe lazima umempenda. Wewe umekufa umeoza kweli dada. Hapana, ni jambo ambalo haliwezekani. Sisi tunafanya biashara tu, yani ananipa minjunjo. Mwamba ni ngumu kuamini. Ni ngumu kuamini kwa sababu mshikaji kila kitu ambacho kinajionesha ni kipo wazi. Ni kwamba mwamba ambaye anaitwa Devi kampenda dada ambaye anaitwa Batife. Hata apinge akatae, ni kwamba ukweli kampenda yule bidada. Amekufa ameoza eti. Lakini mshikaji kila kitu alikuwa akigoma. Anagoma kwamba yule dada alikuwa hajampenda. Lakini kitu ambacho kipo wazi ni kwamba mshikaji kampenda yule bidada ambaye anaitwa Batife. Rafiki yake alikuwa akimsisitiza tu kwamba inabidi awe makini kweli, kwa sababu wao wadada wa mtaani ni kipengele kweli, lolote linaweza likamkuta. Mshikaji akamwambia hata hivi niko makini, siwezi nikamwamini moja kwa moja, lakini inabidi niweze kumpatia muda kwa sababu anaonekana ni mtu mzuri kweli. Okay, fresh fresh, ila kuwa makini. Rafiki yake alikuwa akimsisitiza tu mshikaji ambaye anaitwa Devi kwamba awe makini bana, asijisahau sana. Na basi bana, ni wakati mwingine bidada alikuwa akimhudumia mshikaji ambaye anaitwa Devi. Bidada anamjari vibaya mno. Mwamba alikuwa akipata msosi, bidada anampatia maji mdogo mdogo. Mwamba anakula na anakunywa, na wakati anakula anaendelea kufanyiwa masaji. Ni raha mtindo mmoja, ni burudani. Mwamba akiangalia anasema, huyu mtoto ataniua. Kwa staili unadhani mwamba atachomoka? Kwa staili unadhani mshikaji anaweza kamwacha huyu bidada hata dakika moja tu akae mbali na yeye? Kiukweli hapo unanimaliza, unanifanya mimi nakufa kabisa. We mtoto wewe, mshikaji haamini, hajawahi kula huko analishwa massage, hajawahi hata mara moja, ndo kwa mara ya kwanza, mpaka msosi ya upandi. Yani kama vile mwili unaanza kutaka vitu fulani, kwa sababu huyu dada alikuwa ni fundi vibaya mno. Walijikuta anakuwa zaidi ya urafiki, walijikuta anakuwa zaidi kwenye mahusiano bila kujitambua. Hivi ushajikutaga umeingia kwenye mahusiano ya mapenzi alafu hujijui? Bidada alijikuta ameingia kwenye mahusiano ya mapenzi na mshikaji ambaye anaitwa David. Na mshikaji ilikuwa hivyo, lakini walikuwa hawajitambui, walikuwa wakijihisi kama wako kwenye biashara, lakini haya ni mapenzi kabisa. Wanaishi pamoja, wanalala pamoja, wananjunjana, wanapiga mastori, wanapikiana, wanalishana, wanafuliana, ni kila kitu yani. Nini kinaendelea hapo zaidi ya mahusiano? Ni mahusiano bana. Sema tu ndo vile yajathibitishwa, ni kila mtu anamuona mwenzake kama mteja wake na bosi wake. Ndio kitu ambacho kinaendelea hapa, lakini liko wazi kabisa kwamba hawa na mahusiano. Chiki bidada anavyomkumbatia Mshikaji kwa hisia kabisa mpaka analala kifuani. Mwanamke ambaye anajipushi, ambaye anauza kitumbua, aweze kalala kifuani kama hivi kwa mteja wake. Na sio hivyo tu, bidada alijikuta anamwaza mshikaji. Alali anawaza hivyo, kaka akiamua tu siku akaniambia ndo tumemalizana niondoke, nitafanyaje? Nimejikuta nampenda eti huyu kaka, ni mcheshi, ni mzuri, mkarimu, kila kitu yeye. Mwenyezi Mungu kambariki kweli huyu kaka, ana kila kitu ambacho mimi nakipenda. Huko mshikaji na yeye ndo hivyo hivyo, anamwaza bidada. Hivi endapo huyu mwanamke akaamua tu kwamba da, ndo tuishie hapa, akarudi lodi kujipushi, itakuwaje? Mbona nishampenda eti? Mbona nishadata jamani? Nifanyeje mimi? Kipi nikifanye? Mwamba alikuwa akiwaza, na pia alikuwa akiwaza, vipi nikimuoa, jamii itanitambuaje? Lakini ni mwanamke mtamu, ni mzuri eti. Mwamba alikuwa akifikiria vitu vingi kweli, yaani mambo mengi alikuwa kichwani. Ila yote kwa yote ni kwamba anampenda sana bidada. Na alikuwa akipiga stori na mshikaji, na siku ile Mwamba alikuwa akimwambia rafiki yake na kumshirikisha kwamba anachokitaka ni kumwambia bidada Betife kwamba anampenda, na moja kwa moja mshikaji anahitaji kumvisha pete na kumuoa kabisa, kwa sababu ni mwanamke ambaye ameona anamfaa kwenye maisha yake. Ni kweli bidada ambaye anaitwa Betife ni mwanamke ambaye anafaa kuwa mke. Sema tu changamoto ni maokoto, na ndo maana alikuwa akipush kitumbua. Muda si mrefu yule mchumbaki na mshikaji ambaye anaitwa Laureta akatimba hapa. Hakuna mtu ambaye angetegemea kama angekuja hapa. Kila mtu alibaki anashangaa. Mwamba ndo usiseme. Na bidada alipotimba kampiga mshikaji busu pale, alafu kamfuta kidesign fulani hivi, alafu kakaa mezani kimahaba. Nilikumisi baby. Tulia hivyo hivyo. Nini ambacho kimekuleta? Nimekuja kufuata wewe na tulikumisi kweli. Yaani mimi na kiumbe chako tulikumisi mno. Yaani unamaanisha nini? Yaani kiumbe nini? Kiumbe paka au panya? Kiumbe hiki hapa. Bidada akawa anamtolea mshikaji kibasha fulani hivi. Mwamba kufungua hatokaa amini. Ni kwamba bidada alikuwa na mimba eti. Au unanichanganya, unanichanganya, unanichanganya. Yaani hatuna mawasiliano wala hatujai kuonana kwa miezi 4, alafu unakuja kuniambia una mimba. Hii inawezekanaje? Inawezekanaje hii? Ni jambo ambalo haliwezekani hata mara moja. Ndio hivyo bana, mimi nina mimba na kipindi kile nimetoka tu kwako, baada ya siku 2 nilijigundua nina mimba, lakini sikutaka kukuambia, ila kwa hatua iliyofikia lazima nikwambie kwa sababu wewe ndo baba wa mtoto. Alafu nimekumiss David, kikweli nimemiss mapenzi yako, nimemiss mahaba, nimemiss mapenzi. Tafadhali David, usinifanyie hivyo. Mwamba ni hataki, yani kinamkela hichi kitendo ambacho bidada anakifanya, usiwe hivyo. Kikweli mtoto anakutegemea wewe kama babake. Usimkatee mwanao, usikatee damu yako. Damu ipi? Yani damu ipi? Kikweli mshikaji alikuwa akigoma. Siwezi nikakubali hata siku moja. Huwezi toka nijie ukaanza kuniambia una mtoto. Je, ukiniletea toto la genius huko lianze kunisumbua mimi hapa. Niache kama nilivyo. Sikia nikwambie kitu kimoja David, huwezi kukwepa. Huyu mtoto ni wa kwako. Alafu bidada akawa anambusu mshikaji pale, cheki anavyoinama, ananinyolifia nyashi, lakini mimi nyashi yake sijaipenda. Nimeipenda nyashi yule bidada ambaye anaitwa Betife, fundi la mafundi. Yule ndo ndanji changa changa viela vya kalanga. Niende huko nikamfuata yule bidada ambaye anaitwa Betife. Guy, kiukweli inabidi uzingatie hilo. Anaweza akawa ni mtoto wako kweli. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Mshikaji alikuwa akiligoma hilo. Aligoma kabisa kwa sababu ye na udem wana zaidi ya miezi 4 hawajawahi kuonana. Kivipi kivipi leo aje amwambie tena mtoto wake? Mwamba hadi kichwa kilikuwa kizito. Na aliporudi nyumbani yule bidada anazidi kumfanyia massage. Cheki vitu anavyompa. Unajua bana, kuna vitu ukimpa mwanaume I say hawezi kumwaza mwanamke mwingine zaidi ya wewe. Unadhani mshikaji kuna namna hata dakika moja anamwaza yule bidada ambaye anaitwa Laureta? Mwamba haamini bidada vitu anavyompa. Wewe unanipa vinini hivyo? Mbona napagawa? Alafu mbona kama kuna kitu nataka hivi alafu tuko kitandani hapa. Unaonaje tufaa? Usijali baba, tufanye. Yaani bidada chochote ambacho mshikaji akisema yeye anaitikia tu. Kauli ya mshikaji kwake ni sheria. Alafu cheki bidada mkono anakopeleka. Anapeleka mkono kule chini, anafungua zipu. Mwamba alimchunja, alimtafuna. Ya nini? Humu tu, humu tu. Na asubuhi na mapema wale mko walikuwa akisifiana tu pale. Na bidada leo toka uamini, alikuwa anashindwa kabisa kuficha hisia zake. Alikuwa akimwambia mshikaji, kikweli najikuta kama nakupenda hivi. Mwamba akasema, so wewe tu, mimi nishakupenda muda mrefu, nishakufa nimeoza. Kikweli wewe ni mwanamke ambaye naona kabisa unanifaa kwenye maisha yangu. Alafu mshikaji akawa anampiga busu pale, ghafla mchumba wake katimba. Fumanizi nini tena?
Bidada akabaki anashangaa. Kwa ndo hiki kidem, si ndio ambacho kinanifanya unanizingua, lakini tushaachana. Mimi nawe tushaachana. Oh, basi hakuna shida, niko sebleni na kusubiri. Basi bidada akawa anashuka chini kuelekea sebleni anamsubiri mwamba. Kwani ni nani huyu? Mbona hata sijai kumuona? Ni nani? Ni nani yako? Ni demu wako nini? Mshikaji kasema hapana, huyo ni ex, ni mchumba wangu wa zamani. Ah, kwa amekuja mpasha kipolo, si ndio? Kuna namna bidada sasa hivi ana wivu na mshikaji. Ni mwanaume ambaye tayari ameshampenda, na mshikaji mdogo mdogo akawa anashuka. Hivi nini ambacho kimekuleta? Unataka nini kwangu? Sema nini ambacho nakitaka, maana unanifatafata, yani kama vile kivuli. Ninachokitaka umlee mtoto wako. Yani mtoto yupi? Mtoto yupi labda? Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho hata mara moja. Siwezi kufanya huo ujinga. Yani siwezi kufanya hicho kitu hata siku moja. Na inabidi unipe muda zaidi nizidi kufikiria, kwa sababu ni ngumu. Miezi 4 hatujaonana alafu uje kuniambia una mimba kirahisi rahisi. Ni ngumu. Bidada kasimama. Kaona huyu mshikaji anamchanganya. Tulia baba. Huyu mtoto umetaka hujataka utamlea tu. Kuwa na amani mpenzi wangu. Alafu mimi nimemisi vitu fulani. Mimi nisha move on. Yaani mimi siwezi kuwa na wewe kabisa. Huku utoka uamini. Bidada Batife alikuwa akijiandaa kujichenga. Na mshikaji katimba. Nini tena? Nimeamua nahitaji kuondoka. Kivipi? Ndio hivyo bana. Wewe ni mchumba wa mtu. Hapana jamani, huwezi kuondoka kwa design hii. Mimi mwanamke ambaye nampenda ni wewe, lakini yule tayari ana mimba yako, ana mtoto wako tumboni. Tafadhali wewe ishi naye tu. Sitaki mtoto wako alelewe bila baba. Nakuelewa sana. Unajua bidada anamuonea huruma sana mtoto huyu mshikaji, kwa sababu hapendi kuona mtoto mwingine akiishi maisha kama ambayo mtoto wake anayaishi, maisha ya kutokuwa na baba. Tafadhali usiwe hivyo, usimuumize mdada watu wala usimuumize mtoto wako. We muoe tu yule, naishi naye. Mshikaji kamwambia hapana, nakupenda wewe, naelewa unanipenda, lakini hakuna namna, mimi naenda eti. Bidada alikuwa akijichenga, cheki nyashi, cheki nyashi. Ah, nyashi inaenda. Mshikaji alikuwa akisikinika, nyashi inajichenga, nyashi inateleza. Na mwamba hakuwa na namna, alianza kuishi na huyu dada, lakini utoka uamini, ana hamnaye kabisa. Yaani anamchanganya kabisa. Muda wote anamwaza bidada ambaye anaitwa Batife, ndio mwanamke ambaye anampenda eti. Anampenda sana. Hivyo unaelewa sana. Ni sana. Na muda si mrefu bidada ambaye anaitwa Laureta Katimba. Kwa kila kitu ni kwa sababu ya kila kimwanamke, si ndio? Sihitaji kuongea na wewe. Huhitaji kuongea na wewe kivipi? Alafu kumbe kile kidemu ni kimalaya tu cha mtaani, kinajiuza, kinapushi kitumbua. Yaani kitumbua chake ambacho ulikuwa unakitafuna wewe unakikamua mafuta, kumbe ni kitumbua ambacho kilikuwa kikitafunwa na kila mtu. Hivi wewe una akili gani wewe? Unachaje kuwa na mimi mwanamke mzuri ambaye nimetulia, na wewe tu unaenda kwa kile kidangadanga kile kipumbavu pumbavu? Acha ujinga bana, achana na wauza vitumbua. Kwani kitumbua changu kina kasoro gani? Anajiuliza kwani kitumbua chake kina kasoro gani? Unajua bana, mapenzi sio kitumbua, mapenzi ni zaidi ya kitumbua. Wewe unajivunia kitumbua, eti haujiuzi, yeye anajiuza. Sikia nikwambie kitu kimoja, yule anajiuza, lakini afadhali ya yule sio wewe. Yule ni bora zaidi yako, zaidi ya mara milioni, zaidi ya mara trilioni. Yule ni bora zaidi yako, na yule ndo mwanamke ambaye nampenda. Hata dunia iishe irudi tena, mwanamke ambaye nampenda kwenye maisha yangu ni yule. Na wewe tafadhali, naomba uondoke kwenye nyumba yangu. Naomba uondoke tafadhali. Nakupa masaa 24 tu. Naomba uondoke kwenye nyumba yangu kwa sababu najua hata hiyo mimba sio ya kwangu. Nilitambua hilo. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Jamani David, mwamba ndo hivyo, kamtimua, ajichenge bana. Anatuletea mimba ya mchongo, ajaze kitoto kinafanana na genius. Mwamba kagoma kwa babake zake, kagoma. Hawezi kufanya huo upuzi. Na alitimba kwa bidada ambaye anaitwa Batife. Huyu ndo mwanamke ambaye anampenda. Huyu ndo mwanamke ambaye anambamba. Huyu ndo mwanamke ambaye mshikaji kamfia. Chiki kabidada ambavyo kanatabasamu vizuri jamani. Ah, kwa babake mimi naenda zangu Nigeria. Na imebaki bukubetu. Mimi niende zangu Nigeria nikamfuate huyo bidada ambaye anaitwa Batife. Na mimi nipe utamu, maana nimechoka kuwa single. Upwilu na kabako.
Na mshikaji alikuja kumuoa bidada na Mungu alikuja kwa bless, alikuja kupata watoto mchele, na mtoto wa kwanza wakamuita Genius. Wanalipenda jina langu. Mimi ni Genius sauti ya nang'ata, Genius sauti ya Simba. Namba zangu ni hizo hapo. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye screen yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi Genius.